Mange Kimambi amemkosoa na kumcheka Rais Samia na kusema kwamba hakujua ajibu nini kwenye swali aliloulizwa na kumuona kama amekosea kabisa kujibu hilo swali. So Mange Kimambi kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii aliweza kuposti ile video clip ambayo inamuonesha Rais Samia ambapo alikuwa akiulizwa swala kuhusu vikwazo alivyowekewa. Kupitia majibu yake Rais Samia aliwashtua watu baada ya kuulizwa swali kwa lugha ya Kiingereza, lakini baadaye aliamua kuomba kujibu swali hilo kwa lugha ya Kiswahili. Sasa Mange Kimambi aliposti hiyo video clip kwenye platform zake na hapa nitanukuu ujumbe kutoka kwenye mtandao wake wa X ama Twitter, huku akiwa ameambatanisha na hiyo clip. Aliandika hivi: kuda dadeki walai, hata swali kashindwa kuelewa da. Hakuulizwa kama Tanzania iko kwenye vikwazo, alichoulizwa ni kwamba Russia iko vikwazo. Je, Tanzania itafanya vipi biashara na Russia ambayo ipo kwenye vikwazo? Je, Tanzania itafanikiwa vipi kuzunguka vikwazo hivyo vya Russia na kufanya biashara? Alichojibu form 4 failure aliyeiba urais kwa kuua wananchi zaidi ya 10,000, Tanzania haiko kwenye vikwazo da. Alafu akamalizia hivyo. So huu ni ujumbe. So kisikia hapo Mange Kimambi anasema Rais Samia bwana, hicho alichokijibu sicho alichoulizwa. Yeye aliulizwa kwamba Tanzania iko kwenye vikwazo, Russia iko kwenye vikwazo. Je, Tanzania itafanya vipi biashara na Russia ambayo ipo kwenye vikwazo? Je, Tanzania itafanikiwa vipi kuzunguka vikwazo hivyo na kufanya biashara na Russia? Kwa hiyo alichoenda kukijibu Rais Samia, Mange Kimambi kasema hicho sicho kilichoulizwa. Hicho sicho kilichoulizwa. Kwa hiyo kujimaliza kote kule ni bure tu, ila swali halikuwa hivyo ambavyo yeye amejibu. Wasomi hawa wana tabu. Okay, so bwana, kumekuwa na utata mwingi sana juu ya elimu ya Rais Samia, ndio maana unamuona Mange Kimambi kaandika ni form 4 failure, yani ni mtu aliyefeli form 4. Na yeye Rais Samia alishawahi kuitajaga hilo neno huko kwamba yeye kaisha form 4 sijui hivi na hivi hivyo, tunaelewaga ile video clip. Sasa Mange Kimambi, je, kakosea kusema hiki alichokisema kwamba Rais Samia alichokijibu ni tofauti ama alichokijibu ni sawa? Ingawa yeye kaulizwa kwamba atafanya vipi biashara na hiyo Russia ambayo ipo kwenye vikwazo, na yeye kwenda kujibu kwamba Tanzania haiko kwenye vikwazo hivyo. Kwa hiyo hatujui. Hebu tumsikilize hapa kwanza rais. Je, hiki alichokijibu msikilize.
President, amid sanctions, you are wanting to do and increase business with Russia. How are you going to circumvent or bypass the sanctions?
Thank you, Madam Moderator. And I must say that I've been envying my panel members using their national languages, and I would like to use this opportunity to do the same. So I'll switch from English to Swahili. Yeah. Umeniuliza swala la sanction na tutafanya vipi kwenda kwenye maendeleo. Nataka nikuhakikishie kwamba Tanzania haiko kwenye sanction. Hatuko kabisa kwenye sanction na tunajipanga kufanya maendeleo ya nchi yetu, lakini hatuko kwenye sanction.